Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ARISTOTE pamoja na video tofauti tofauti. Kuna video nyingi sana hapa akiwa ana enjoy. Kama tunavyofahamu ni mtu ambaye anapenda sana kusifia, ni mtu ambaye anapenda sana kusifia. Yaani ukiwa naye kiukweli wewe mwenyewe utaenjoy kwa sababu atakusifia mpaka kusema kwamba yes, huyu kweli ndo anajua kusifia, na kama ni pesa basi anaila kwa halali. Anasifia sana. Kuna video za yuko na IRENE UWOYA, kuna video ambazo pia hiyo kuna watu tofauti, anaenjoy, wanakula maisha. Yeye kwake ni burudani tu siku hizi. Watu wanamwambia kwamba ARISTOTE, mbona siku hizi uposti mambo ya nywele, siku hizi uposti tena mambo ya nywele, unaposti tu vitu vingine kabisa ambavyo hata havihusiani na biashara yako. Tunafahamu wewe ni mtu ambaye unauza nywele, unauza mawigi, vitu kama hivyo, lakini sasa hivi mbona hauonekani tena ukifanya hizi mambo? Kulikoni? Shida ni nini? Shida ni nini? Au mtaji umeshayumba, umeamua kuwa chawa tu? Hatujui ni nini, lakini sisi kazi yetu ni kusogeza tu taarifa ambazo anakuwa anazileta ARISTOTE kwenye page yake ya Instagram. Hebu tuangalie kwanza hizo video tofauti tofauti ambazo ARISTOTE ameweza kuposti, halafu tuje tuone pia watu wanasema nini kwenye comments.
Tajiri nambari 1 ARISTOTE. Jamani, tuongee sana, kuna siku wekeni akiba ya maneno, kuna siku mtakuja kushindwa kuongea. Wekeni akiba ya maneno. Mimi binafsi namuita ARISTOTE tajiri nambari 1. Nimemaliza. Tajiri nambari 1. Mitungi, mitungi, mitungi. Wewe, wewe, fanya kusaminisha ARISTOTE. Kuku wa kienyeji anakata andika yombodofya. Anafanya maajabu ARISTOTE. Wewe, ARISTOTE. Hiyo hiyo. Wewe ARISTOTE wewe. Wewe ARISTOTE wewe. Funga mwaka hiyo ARISTOTE. Bado mtaisoma namba.
Kama tunataka kuangalia, ARISTOTE akaja akasema kwamba sema nini tajiri IRENE UWOYA, jana ilikuwa ni pambe sana. Wewe akamtagi pale anaitwa Neina, akasema kwamba Neina 04 wewe ni moto sana. Wasema huyu ni Uwoya au mama au maana mbona kawa na mabonde mabonde sana. Wasema wadada wenye viuno vigumu kama huyu dada wanajua sana mambo na wapo vizuri sana kwa bedi. Mtu kama huyu anakuwa anajua kunyosha kweli kweli. Wasema hivi ndivyo anavyoshukuriwaga Mwenyezi Mungu baada ya kuwajalia waja wake hawa kuwapa neema ya uhai na uzima kwa mwaka mwingine. Kwa hiyo manake nyie ARISTOTE badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenda kwenye ibada, mnaenda kunywa mahenesi mkishukuru mwaka mpya eti umeingia, alafu mnafanya mambo ya ajabu kiasi hiki. Mwenyezi Mungu ndio maana anawapiga magarika, anawapiga magarika wengine, mnaanza kulalamika. Wasema tuliobaki Dar es Salaam wote wastaarabu, jiji limetulia, walevi wote wapo mikoani. Wasema hana lolote huyu. Ukiona mwanao wa kiume anapenda sana kujiangalia sana kwenye kioo, basi ujue hicho kioo kina tatizo, au yeye ana tatizo. Kwa hiyo kaeni kwa kutulia kama haujaelewa. Huyu anasema kwamba ARISTOTE jamani ana maneno huyu baba, ni hapana kweli kweli. Wanasema kwamba chawa kama chawa, chawa Pro Max kwenye kazi zake akiendelea kukimbiza. Lakini hakuishia hapo, akaposti video zingine tena, akaja akasema kwamba IRENE UWOYA mbona ghafla bosi, au basi sauti inatosha. Wasema ila huyu Roy anamla. Wasema aliyeharibu video ni huyu dada na mashati yake. Video ilikuwa imenoga sana. Wasema kwamba sasa mbona huyo anaoga na nguo wa bongo bana, si mpoje? Mnakwama wapi jamani? Jiachieni mnapoingia swimming, basi jiachie kweli kweli, kwa sababu bosi ndio umetaka. Wasema kichwa cha bosi yako hicho. Wasema kwamba na yeye kaamua kuungana na nyie kwenye kikundi cha kula maisha na kula bata, maana ameona mnafaidi sana. Wasema wewe ARISTOTE Simba amekuacha nini? Mbona pesa nini pesa ipo kwa bosi Mama Krishi. Naona Diamond siku hizi haupo naye karibu kama zamani. Lakini ukipita kwenye page yake ya Instagram utaona Anamposti mara kwa mara. Wanasema una familia bro, punguza ukatuni. Wewe brother, si wajiheshimu na wewe siku moja moja wewe unaheshimu familia yako na sio kila siku wewe ni kusifia tu wa dada na mke wako anajisikiaje? Hicho kitu wanamwambiaga sana, lakini sidhani kama anaweza kaacha hivi karibuni kwa sababu hii kazi inampa pesa pia. Hii kazi ambayo anaifanya ARISTOTE inampatia ulaji, anapata chochote, anakula, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hawezi kuacha tu kwa haraka haraka from nowhere kwamba anaamua kuacha, ni kitu ambacho kitachukua muda mrefu sana. Wasema ARISTOTE mzee wa vikao umedrop, kwa nini hujaenda Ramada? Mambo mazuri yapo huko, lakini wewe haukwenda. Inaonekana Diamond ameshakukacha sasa hivi. Hakuna zile vya bulebule tena, mambo ya dezo hakuna. Wasema yani ARISTOTE unamchamba hapo hapo, sababu kweli niamini kuwa na mzigo mkubwa sio kushinda, ila ARISTOTE jamani ni hatari wewe. Wewe ni hatari, ni hatari kweli kweli. Nakupenda sana lakini wewe mwamba. ARISTOTE tena akaposti video zingine asema kwamba hadi nao tuna enjoy tu, tuna enjoy. Anasema sijui wenzetu haya mambo wanayofanyaga hata hofu ya Mungu hawana, sijui wana Mungu wao wengine ambaye wanamwabudu, pumzi zinazidiana. Yaani unakaa kabisa kwenye mtandao wa kijamii unafanya mambo kama haya ya ajabu na unafurahia kabisa kukaa uchi. Kiukweli nyie utakuwa mna Mungu wenu. Hamuogopi kabisa, hata Mungu anaweza akapiga tukio ambalo hamtakuja kusahau maishani mwenu, lakini bado tu mnafanya vitu vya ajabu ajabu. Wanasema kwamba sema kweli kabisa ARISTOTE, huu ni utoto, upo na familia, unafundisha nini kizazi chako? Acha ujinga, yote hayo ni uchawa na njaa zinakusumbua. Hebu badilika basi kidogo ARISTOTE, jiheshimu, una familia, watoto wako watakuja ukue, watakuta hizi video. Kwa hiyo ni bora ungeacha haya mambo unayofanya kwa sasa ARISTOTE, badilika. Anasema kwamba ARISTOTE ana kiuno kigumu jamani, ana enjoy. Anasema kwamba ule msemo gari sio makalio kila mtu anayo, hapo umekosea. Mtu huyu sasa hana makalio lakini ana ndinga, yuko vizuri sana. Wanasema kwamba mke wako ana roho ngumu sana kiukweli. Mimi ningekuwa ndo mkeo nisingeweza kufanya hicho huo ujinga ambao unafanya ARISTOTE. Ni aibu sana. Anasema tafuta hela, mwanamke acheze hadharani kama UWOYA. Anasema hapo ukiwa na mwanaume wako unaomba mrudi nyumbani kabisa. Kwa kweli ni aibu ya kwenda. Anasema kwamba hivi ndio anavyoshukuriwa Mwenyezi Mungu baada ya watu kuona mwaka. Jamani, haya Mungu atakuja awafanyie mambo ya ajabu hamtakuja kuamini maishani mwenu. Mungu atakuja awapige gharika zito sana, hamtakuja kuamini maishani mwenu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi ya subscribe, baadaye tutatokea alama ya kengele, iguse mara moja. Maana yake hapo wewe unakuwa umejihakikishia kabisa umetani on notification. So kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi kusogezea update zote ambazo kila siku tutakuwa tunapita nazo kwenye page yetu, kwenye YouTube yetu channel ya Together Online. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.